Zote, ikatawale mioyo ya kila mmoja wetu. Baba, ukatuwezeshe kutafakari neno lako, ili neno lako likalete badiliko lililokusudiwa. Sante Baba kwa kila jambo nalolitenda. Tunakupigia makofi sasa, tunakushangilia tukiamini uko pamoja nasi hata sasa. Haleluya, haleluya. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you so much. Haleluya, haleluya. Tupige tena makofi kwa Bwana Yesu. Naomba usitazame mazingira, usitazame yanayoonekana, tazama yasiyoonekana. Yeyote ambaye yuko mahali hapa siku hii ya leo, muda huu, ni kwamba Mungu ndiye ambaye amemkusudia apate kulisikia neno la leo, na neno hili likalete badiliko katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuwaombee tu wenzetu ambao wako njiani, inategemea kwamba labda kuna tatizo lolote, tuwaombee njia zifunguke, wafike muda mwafaka, ili tutafakari neno hili kwa pamoja. Semina hii ni semina inayohusu imani iokoayo. Kama unaandika, andika imani iokoayo. Imani inayookoa. Ina maana ni imani ambayo inatuokoa. Wokovu wote wa mwanadamu uko katika imani. Bila imani hakuna wokovu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba Baba, utawale akili zetu, utawale fahamu zetu, tawala mioyo yetu, utuondolee mawazo mtawanyiko, tupe umakini katika kulisikia neno lako, kulitafakari neno lako, ili neno hili likapate kuleta badiliko lililokusudiwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Wale ambao walikuwa na upofu wa akili na fahamu kuhusu imani, Baba, leo wakapate kuona. Wale waliokuwa wakienenda gizani, hawajui, hawajielewi, hawajitambui, leo tukapate kujitambua. Na wale ambao walikuwa wamefungwa kabisa wakapate kufunguliwa. Baba, asante kwa kuwa tunaamini Roho wako Mtakatifu yu ndani ya kila mmoja wetu, na sisi tutakwenda kutiririka na neno hili tukiamini hatutabaki tena kama tulivyo. Ni katika jina la mwanao Kristo Yesu tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Haleluya, haleluya. Imani iokoayo. Kama wewe umeokoka na unaendelea kuishi maisha yasiyokuwa na amani na huoni dalili yoyote ya mafanikio, jua tatizo ni wewe mwenyewe. Narudia, ikiwa wewe umeokoka na unaishi maisha ambayo hayana amani au huoni dalili za mafanikio katika maisha yako, ujue tatizo ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo alishatukomboa kutoka kwenye utumwa na vifungo vya shetani. Ameshatukomboa akatuweka huru, na kwa kutukomboa kwake ina maana ametubariki, halafu akaachilia ndani yetu nguvu maalum ya kutuwezesha sisi kufanikiwa. Hiyo ndio maana ya wokovu, kwamba uwe huru, usifungwe na chochote, uwe huru, uishi maisha ambayo yana amani. Amani ni kitu muhimu sana. Inawezekana una fedha, lakini kama hauna amani haikusaidii kitu chochote. Amani ndio kitu muhimu, lakini amani iambatane na mafanikio. Sasa wokovu ndiyo hapo tunatolewa kwenye vifungo vya shetani. Vifungo hivi vilianzia pale ambako Adamu na Hawa walianguka katika dhambi, na pale shetani akamtawala mwanadamu. Badala ya Mungu kumtawala mwanadamu, shetani akatawala maisha ya wanadamu, akatawala akili zake, fahamu za mwanadamu na maisha yake yote akayatawala shetani. Tunapookoka tunarudi kwenye ufalme wa Mungu. Shetani hana ufalme na sisi tena. Tunarudi kwenye ufalme wa Mungu. Na kuwa kwenye ufalme wa Mungu ina maana ni kuishi maisha kana kwamba tunaishi mbinguni, kama vile Adamu na Hawa walivyokuwa wakiishi katika bustani ya Eden kabla ya anguko. Ni amani tu, ni ushindi, ni mafanikio. Naomba unisikilize vizuri. Sina maana kwamba hutapitia majaribu. Majaribu yatakuwepo. Inawezekana na dhiki na mateso yatakuwepo, lakini hayo yote unapopambana nayo, moyo wako hauumii, hauna huzuni, moyo wako bado una amani. Ndivyo Mungu alivyofanya. Ukiwa unajitambua pamoja na majaribu, dhiki, shida, ugumu, inawezekana maumivu, magonjwa, upweke, vyote hivyo vitakuwepo, lakini bado wewe utakuwa na amani. Kwa namna gani? Fundisho hili nakwenda kukufungua. Unawezaje sasa unapopitia mambo magumu, unapopitia dhoruba katika maisha yako, unaona kama mauti, unaona ndio mwisho wako, unaona kwamba unaonelewa, wakati wote unakwazwa na watu wanakusema, wanakufanya hivi, wanakufanya, unatikiswa na ulimwengu huu, bado una amani. Sasa ni lazima tujue njia za Mungu ziko namna gani ili kusudi tuwe na amani. Lakini ndipo sasa ndipo mema yatakapokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama unaishi maisha ambayo unaona kuna dhiki, kuna taabu, kuna majaribu mengi sana, jua tu kwamba kila mmoja anapitia, lakini Mungu ameahidi kwenye neno lake kwamba atatuponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachokufanya uweze Kuwa na maisha ya amani japo unapitia majaribu ni imani. Ndio maana tunajifunza imani iokoayo. Inakuokoa katika hali yoyote unayopitia. Inakuokoa na kukufanya usikie vizuri tu, usikie amani tu, tena unamshukuru Mungu. Ndio maana katika Tesalonike nasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana huo ni mpango wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Unashangaa nitamshukuru vipi? Mbona napitia somo hili la imani, fundisho hili la imani litakufanya sasa ubadilike kabisa. Haleluya, haleluya. Tunatambua kwamba Yesu alisema katika Yohana 16 mstari wa 33. 16 mstari wa 33. Yohana 16:33. Aha. Asema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Hapa imezima. Oh my God. Hayo nawaambia ili muwe na amani. Hapa duniani mnayo dhiki, mimi nimeishinda hiyo dhiki kwa ajili yenu. Oh. Ngoja nifungue Biblia sasa. Nimesema Yohana 16 mstari wa 33. Nakwenda kusoma. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ametushindia huo ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ametushindia huo ulimwengu. Katika ulimwengu huu dhiki ametushindia. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na huzuni mioyoni mwetu, kwa sababu yeye kesha tushindia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukisoma pia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, sisi tumezaliwa upya. Kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwamini. Imani ni kitu kikubwa sana. Imani ndio inakufanya ushinde. Imani ndiyo inakufanya ushinde nini? Unashinda katika kila eneo, hata kama unapitia mateso, hata kama unapitia majaribu, hata kama unapitia dhiki, maisha ni magumu na nini, unashinda kwa sababu Yesu ndani yetu sisi kuna tunda la Roho, kuna tabia zile zile, karakta za Yesu, tunda la Roho, karakta za Yesu ziko ndani yetu, na mmoja ya hizo ni imani. Sasa kwa sababu kuna imani ndani yako, lazima ujue hii imani inatumika vipi ya kukufanya ushinde. Somo hili, fundisho hili linaenda kukufunua katika eneo hilo. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tunashindwa kuishi kwenye makusudi ya Mungu ya wokovu kwa ukosefu wa imani. Imani ndiyo kiungo, ndiyo daraja la kupokea ahadi za Mungu.
Ahadi za Mungu ni nyingi kwenye Biblia. Ni nyingi kwenye Biblia. Amesema hivi kwamba hata ukiwa kwenye moto, miali ya moto haitakuunguza. Lakini kweli ukiingia kwenye moto, moto haukuunguzi. Ukitaka usikuunguze ni imani. Hata kwenye maji mengi hayatakugarikisha. Lakini ni kweli kwenye akili yako sasa hivi, moyoni mwako una sita. Una sita. Somo hili ndio linakufanya sasa uwe unaamini. Fundisho hili ni muhimu sana. Imani ndiyo inayogeuza au inayodhihirisha ya zile ahadi za Mungu zinafanywa sasa kuwa hai katika maisha yetu kupitia imani. Usipokuwa na imani, ina maana kwamba mpango wa Mungu wa wokovu haudhihiriki kwenye maisha yako, unabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila imani maombi yanakosa majibu. Bila imani maombi yako hayana majibu. Na nitakwambia kwa sababu gani. Tutasoma mstari tuone kwamba ni kweli ninachosema. Ni kwamba Mungu anataka kila mmoja awe na imani, amwamini Mungu. Marko 11:24. Marko 11 mstari wa 24 unasema hivi: Yesu aliwaambia, kwa sababu hiyo nawaambia. Yesu anawaambia sasa watu walikuwa wamekusanyika, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Anasema hivi, yoyote myaombayo, aminini kwanza ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Lazima uamini kwanza. Kwa hiyo unapoomba wakati wowote, Mungu anachungulia kule kwenye moyo wako, aone wewe unaamini kwamba Mungu anajibu maombi ya waja wake. Unaamini? Unaamini kwamba Mungu anaweza yote, hakuna jambo gumu asiloliweza. Peke yake ndiye anayeweza yote, na peke yake ndiye asiyeshindwa na chochote. Unaamini hivyo? Kama unaamini hivyo, unapoomba ni lazima moyoni mwako uamini kwamba nimepokea. Hata kama hakuna dalili ya kuona, ni lazima uamini moyoni mwako. Somo hili ni muhimu jamani. Uamini moyoni mwako kwamba umeshapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kudhihirisha hilo, ndio maana tunapoomba siku zote tunasema tunaomba huku tukiamini na kushukuru. Amen. Si tunaomba hivyo jamani, kuamini na kushukuru. Tunatamka lakini moyoni hakuna kitu. Utaomba sana, utaomba sana, na Mungu asipokujibu, sio kwamba hakupendi, anataka akufundishe kwamba wewe lazima uamini kwanza kwamba mimi naweza. Ninachoahidi mimi, hebu nikumbushe. Wewe unaamini kweli? Hebu tuhojiane, unikumbushe, ili upate haki yako, ili upate majibu ya kile unachokiomba. Isaya 43:26. Isaya 43:26. Anasema tuhojiane, mnikumbushe, ili muweze kupata haki yenu. Isaya 43 mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Mnikumbushe, unasikia?
Na tuhojiane. Eleza mambo yako, unataka nini upate kupewa haki yako. Kwa hiyo lazima unapoomba, kama alivyosema hapa Yesu, alikuwa anawaambia, tumesoma sasa hivi hapa, alikuwa anawaambia wale watu walikusanyika pale, anaamba yoyote muombayo, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bila kuamini hayatokei. Muamini kama mnayapokea. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu keshajibu. Ataachilia wakati gani? Huku kwenye ulimwengu wa nyama unamwachia yeye, lakini huku unamshukuru, unarudi kushukuru kwa maneno yanayotoka kwenye kilindi cha moyo wako, kwenye sakafu ya moyo wako. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Baba, nakushukuru, umedhihirisha upendo wako. Wewe kweli ni Mungu mwaminifu, tena wewe ndiye utoshaye. Sina haja ya kwenda kwa mwanadamu au kwa yoyote yule. Tumaini langu ni wewe, na wewe umeshanijibu, na wewe umesema akutumainiaye wewe ni kama mlima Sayuni, hatatikisika. Anasema mnikumbushe na tuhojiane. Uwe na mstari wa kumkumbusha, hata kama hujui ni Isaya 43:26, sema maneno hayo. Ulisema kwamba nikukumbushe. Sasa Baba, wewe umeahidi, hakuna jambo gumu usiloliweza. Wewe umeahidi, ulisema wewe ni kimbilio, nguvu na msaada ambao uko tele kwa ajili yetu, kwa ajili yangu. Zaburi 46:1. Unamkumbusha Mungu yoyote myaombayo, aminini kwanza, ndipo mtakapopokea. Bila imani maombi yetu hayajibiwi. Kwa neema Mungu anaweza akajibu. Unajua, anakutia nguvu, anajibu ili uamini kwamba Mungu yupo. Siku ingine ukirudi naomba kitu kingine, ananyamaza. Anataka neno hili, neno hili ulikumbuke. Jiandae, tafuta kwenye Biblia yako kuna mstari gani wa kumkumbusha. Kwa sababu unapomkumbusha una maana kwamba unazidi kujenga imani yako kwa ndani. Anajua yeye, ndio maana kaweka hii. Unajenga imani yako kwa ndani kwamba ni kweli kabisa, ameahidi kwamba nikimkumbusha nitapewa haki yangu, nitapewa kile ninachoomba. Unapomaliza unamshukuru moyoni mwako, kwenye sakafu ya moyo wako. Maneno unayotamka kwenye shukrani yako yanadhihirisha Mungu wa nini? Hakuna haja ya Mungu. Maana kila unachotaka kipo. Ukifanya hivi tayari, ukifanya hivi tayari. Aache tu. Haiwezekani. Ili ujue kwamba yuko Mungu, ili ujue, ili umwamini Mungu, ni lazima akupitishe kwenye hali ambayo utarudi kwa Mungu, upige magoti, uanze kumuomba, kwa sababu unajua mimi peke yangu siwezi. Anayeweza ni Mungu, wa kuniwezesha ni Mungu, wa kuachilia majibu ya hii ishu yangu ni Mungu. Utambue uwepo wa Mungu, umuhimu wa Mungu, na kwamba Mungu anaweza yote. Kwa hiyo lazima akupitishe mahali ambapo utamuhitaji Mungu. Na kama kungekuwa hakuna, kila kitu kipo tu kinatokea unachohitaji na nini na nini, Mungu wa kazi gani? Hakuna haja ya Mungu. Kwa hiyo imani isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima tufahamu na pia tuelewe na tuamini kuwa tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Neema ni upendeleo, utengeneze akili zako, ujitambue kwamba mimi nimeokolewa na ninaamini kwamba mimi Nimeokolewa kweli, nimefunguliwa kweli, shetani hana mamlaka tena na mimi. Maisha yangu hayako kwa shetani, maisha yangu yote yako kwa Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwanza uamini, ndio maana kwa imani hatujamuona Yesu, hatujamuona Mungu, tuamini yupo. Lakini ukishaamini hivyo ni kwamba ni lazima sasa uanze mchakato wa kila eneo, kila ahadi ya Mungu, neno lake, kila ahadi aliyoitoa ujue ni kweli na amina. Uamini hivyo, halafu ufuatilizie sasa, ndiyo unapata matokeo. Kama hakuna imani, hakuna wokovu. Wokovu Mungu kupitia Yesu amemaliza mambo yote. Sio kwamba unapoomba kwamba Mungu ndio anaanza kazi ya kukujibu. No, kila kitu kipo kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya uamini ili kidhihirike kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja eh? Sasa ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha. Kwa hiyo ushindi na mafanikio, amani inapatikana kwamba unapotambua kwamba everything has been done. Kila kitu kimeshafanyika ambacho ameahidi Mungu kwenye wokovu. Ni wewe tu sasa unatakiwa ujitambue. Ndio maana tunasoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unaelezea, anasema hebu jitambueni nyinyi watu kwamba baada ya kuokoka mmekuwa watu wapya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, aliyeokoka huyo, amekuwa kiumbe kipya. Lazima ujitambue. Sikiliza, imani iko hapa kwenye moyo, kwenye moyo inaanzia kwenye fikra, kwenye mawazo yako. Utambue, halafu yaende kakae kwenye moyo. Hata ukitembea hivi, kila unachokifanya, kila unachoongea, anything unachokifanya, utambue kwamba wewe sio mtu wa kawaida, sio yule wa zamani. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yale yamepita, hayapo tena. Alafu anasema tazama, yani jihoji, jihoji, yamekuwa mapya. Hivi unajua kama yamekuwa mapya? Na je, unatambua kwamba yamekuwa mapya? Na kama unatambua maisha yamekuwa mapya, yale ya zamani yamekwisha, hayapo tena, maisha ni mapya, lazima ujue ili uenende kwenye upya huo huo, upya huo huo, uamini kwamba you are totally different, you are a new person, totally, mtu mpya kabisa. Kwa hiyo unatambua kwamba mimi si wa kawaida, sio kama yule kabla sijaokoka, mimi ni mtu mpya kabisa. Sasa je, ujiulize, hivi ni kweli maisha haya ninayoishi ni mapya? Maisha haya ni tofauti na maisha ya zamani? Mbona niko vile vile? Kama unagundua uko vile vile, ujue matatizo ni wewe. Tatizo ni wewe mwenyewe, sio Mungu tena. Mungu kupitia Kristo Yesu alimaliza pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ndio chanzo, na ili uweze kuishi maisha mapya, tengeneza fikra zako, tengeneza ufahamu wako, mawazo yako, moyoni mwako ujitambue kwamba wewe si wa kawaida tena. Kwa hiyo Uwe mwangalifu. Shetani bado ananyemelea akili zako na fahamu zake, azipofushe ili usijitambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Anapofusha fikra zako ili usijitambue wewe ni nani, ili usiamini, na hata ukitambua usiamini, ujione uko vile vile kama vile zamani kabla hujaokoka. Ndio anachokifanya. Wewe lazima ukatae. Anasema tazama, yamekuwa mapya. Yako mapya yapi? Kama huyaoni, fundisho hili litakwenda kukufanya uone sasa upya gani huu, ili sasa ukae kwenye njia zile zile za Mungu, urudi kwenye neno letu tulitafakari. Ayubu 22:21 aliposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mema ina maana amani. Tunashindwa kufanikiwa mara nyingi ni kwa sababu ya hofu. Hofu ndio ni shetani anapenyeza hofu. Wewe unajisikia kwamba siwezi hiki, siwezi hiki, siwezi, moyoni mwako, hata kama hujatamka, lakini wengine wanatamka. Lakini hiyo hofu inakufanya ukate tamaa katika maisha. Yaani hutaki kufikiria kwamba mimi nilishashindiwa. Tusome mstari mwingine. Tusome mstari mwingine kwa kutudhihirishia kwamba sisi sio watu wa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa kushindwa sisi. Tusome Warumi 8:37. Warumi 8:37. Tuone neno gani linatuambia nini. Sisi ni washindi, tumeshashindiwa, lakini katika mambo haya yote tunashinda sisi, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Zaidi ya kushinda. Huwezi wewe, nikwambie kitu kimoja, shetani ni mjanja, ana hila nyingi sana za kupofusha akili zetu, anazitwist tusijitambue. Lakini sisi sio watu wa kushindwa. Weka malengo, halafu uwe jasiri ukitambua kwamba mimi kushindwa sio sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tupeleke Wafilipi 4:19. Wafilipi 4:19. Unajua shetani sasa, kujua haikusaidii. Kujua haikusaidii, lazima uamini. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ili kitokee ushindi wako uwe kweli, ni lazima uamini ile neno la Mungu, ahadi ya Mungu, kwamba wewe kushindwa si sehemu yako kabisa, si sehemu yako. Unapoona kama unashindwa, ujue ni shetani tu huyu. Wewe ng'ang'ana, usiogope. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 366. 366 limeandikwa neno usiogope. Ina maana kila siku katika mwaka, kila siku Mungu anakukumbusha usiogope, usiogope. Ukiamka asubuhi usiogope, kesho yake usiogope. Bado tunaogopa. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake Mungu katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. That is very powerful. Very powerful. Mungu atawajazeni. Amini hiki kilichoandikwa. Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Kwa kadiri ya utajiri wake. Vyote dunia nzima hii, vyote duniani na mbinguni, vyote ni vya Mungu. Vyote ni vya Mungu. Vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni vyake. Vimeumbwa na yeye. Kutokana awajaze mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake Mungu. Ni kitu gani ambacho kinakushinda wewe? Kikushinde kwa sababu gani? Umeshashindiwa. Na vyote vilivyoumbika, vilivyo mbinguni na duniani na chini ya ardhi, viko chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Viko chini ya miguu yako. Mungu alipokuumba, alikuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Halafu akaambia nendeni mkatawale. Mwanzo 1 mstari wa 28. Hebu tupeleke Mwanzo 1 mstari wa 28. Natengeneza fikra zako, akili zako, ujitambue. Na kama ujitambui, ujiulize kwa sababu gani Mungu akawabariki. Mungu, unajua kubariki maana yake nini? Mwanadamu alipomuumba Mungu akambariki. Baraka ni nguvu, uweza na uwepo wa Mungu unaosababisha mafanikio. Ni nguvu pamoja na uweza wa Mungu na uwepo wake Mungu unaosababisha mafanikio, ndiyo baraka. Sasa Mungu akawabarikia wanadamu, akawaambia sasa zaeni mkaongezeke. Kiswahili tuende kwenye Kiingereza utaona, mjaze nchi na kuitiisha nchi, vyote vilivyoumbwa na Mungu vyote mtavitiisha nyinyi. Ndio maana Yesu aliutiisha ule mtini, ule mti hauna matunda, aliutiisha, kauka wewe. Ule mti ukakauka. Kesho yake wanapita wanafunzi wake wanapita, wanasema, Rabi, ule mti umekauka uliokemea jana. Sema ndio. Na nyinyi mnayo nguvu hiyo hiyo niliyokuwa nayo mimi, na nyinyi mnayo, nyinyi ni wana wa Mungu. Lakini unapotamka, unapokemea, lazima uwe umejaa imani kwamba wewe ni nani kwanza. Mimi ni mwana wa Mungu, niko sawa na Yesu Kristo, na Yesu yuko ndani yangu, Mungu Baba yuko ndani yangu, Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Natamka sasa, natamka, na nitakachotamka kinaumbika. Unatamka. Yesu alipotamka aliondoka. Ilikuwa haujakauka, aliondoka. Haujakauka, lakini kesho alipopita, umekauka. Anasema akawabariki, akawaambia, nataka pale chini, na kutiisha mkatawale, mtiishe na kutawala viumbe vyote alivyoviumba vyote, kavitaja hapo chini, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya ardhi, juu ya nchi, vyote tunatiisha. Hatujui. Hapa ndio alipomuumba mwanadamu, Adamu na Hawa. Hivi ndio alivyowaambia. Hii nguvu iliondoka walipoingia kwenye anguko. Tunapookoka tunarudi kwenye hali ile ile ya mwanzo. Aliwaumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Vile alivyo Mungu alimuumba mwanadamu hivyo, na sisi tunarudi kule kule tena. Ina maana kwamba haya yote yanarudi sasa. Tuishi hapa duniani kana kwamba tunaishi mbinguni. Tuwe na amani. Hata kama tunapitishwa, yale ni kwa ajili ya kututengeneza, kutuimarisha katika imani. Sisi tunalalamika kama Waisraeli walivyolalamika vile. Mungu alipotoa pale Misri, wakakuta kuna bahari, wakaanza kulalamika. Wewe Musa, sasa tutapitaje hapa? Mungu alifanya makusudi, akawaambia nini? Akaambia nyinyi, huyu Mungu atawapigania wakati nyinyi mmenyamaza kimya.
Ili awafundishe kwamba yuko Mungu pamoja na nyinyi, na sisi tumembeba Yesu, tumembeba na Mungu mwenyewe, tumembeba na Roho Mtakatifu. Unaogopa nini? Nini kinamzidi Mungu sasa? Ni nini? Shetani. Shetani kaumbwa na huyo huyo Mungu, halafu katutoa kwa shetani. Sisi bado tunazubazubatu aziifu, bado tuko chini ya shetani. No, tumetoka kule, tuko huru. Akaona bahari, akamwambia tutapitaje hapa? Akamwambia msilalamike nyinyi, mtazameni Mungu. Mungu na hili mnachokiona hapa, hili jaribu hili linaonekana ni zito kabisa kwamba hamwezi kuvuka, lakini Mungu atawawezesha. Muwe na amani, tulieni, mtauona upendo wa Mungu, mtaona nguvu za Mungu. Anawafundisha. Maji yakaenda huku, yakaenda huku, hawataki kuvuka. Bado akili zimebaki kule kama wale kuku wanakumbuka kule ndani, wanatamani warudi kule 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 ndani wafungiwe tena. So, si afadhali tungebaki kule kule bwana Misri. We Musa, vipi wewe? Tutavukaje hapa? Unataka kutuua tu. No, amewafanya vile ili wajue kwamba Mungu yupo, na kweli akapeleka maji huku, akapeleka maji huku ili kusudi wapite pale, na akapita kweli. Na wewe unapokutana na majaribu usimkasirikie Mungu, usilalamike. Never, never complain. Murmuring, complaining is not there. Unakataa, unajua hapa Mungu ananiimarisha imani yangu, niamini kwamba Mungu anaweza yote, hata haya maji anaweza akapeleka kushoto na kulia na nikapita, na maji haya hata nigarikisha. Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Zaburi 46 mstari wa kwanza, anasema mimi ni kimbilio, nguvu na msaada ambao uko tele kwa ajili yenu. Wewe umenyamaza tu, unalalamika, unalia, unanungunika. Na kweli aliwapitisha kwenye njia ndefu, abadilishe fikra zao, attitude zao, wajue nimeokoa nyinyi, mko chini yangu mimi Mungu wenu. Why don't you believe? Walikosa imani, ndio maana walikuwa wanalalamika kila wakati. Safari ya siku 40 ikawa miaka 40. Walioanza wale milioni 3, jamani, walikufa wote njiani, walikufa wote kasoro wawili tu ambao walikuwa na positive attitude kwamba haya tunayopitia Mungu anatutengeneza, anatuimarisha, tumwamini yeye, anajenga imani yetu. Tukijua Mungu yupo na Mungu ni mwaminifu, we are not going to fail. Failure is not part of our life. Na ndio maana wawili wale wakafika, wale wengine wakafa. Sasa nataka uelewe hivi, ile simulizi yote hii ni kwa ajili ya nini? Ili sisi tupate kujua kwamba tusiogope chochote. Mwambie Mungu upate haki yako, mkumbushe Mungu ahadi zake, upate haki yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote wewe unakuwa na amani, sema ya hili ni kweli tatizo, lakini and this will come to pass, hii itapita tu, Mungu yuko pamoja na mimi. Andika mstari, utaandika si mara ngapi, lakini andika tu Waebrania 13 mstari wa 5. Waebrania 13. Kumbe Mungu ni kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele. Hebu sikia Mungu anavyosema, msaada huu, hii hapa mimi ndiyo kimbilio, ninazo nguvu za kugeuza chochote kile kikawa vyovyote, wakati wowote, kwa namna yoyote, alafu ambao uko tele wakati wa mateso yenu. Msiogope, come to me, come to me, mimi naweza yote. Tengeneza akili zako, amini kwamba this is true, kwamba and this will come to pass, I'll go through here. Akili yako na unaamini hivyo, utashangaa unaanza kutembea, maji yanakupisha, maji yanakupisha.
Ndio wale walipoingia kwenye moto, moto haukuwaunguza. Waliamini kwamba Mungu yupo. Nguvu na msaada ambao uko tele kwa Mungu, hata kwenye moto huu hautaniunguza. Wakaingizwa kwenye moto, hawaungui. Wakawa hawaungui, wanashangaa. Lakini ni ile imani. Imani yako wewe ikoje? Nakwambia hivi, imani inaimarishwa kwa kupitishwa kwenye majaribu, ili kusudi Mungu atengeneze ndani yako pole pole, hatua kwa hatua. Usilalamike, usilie, usinung'unike. Narudia, kulalamika ni maneno ya kinywa, kunung'unika ni kule moyoni. Hujasema kitu lakini moyoni, yani maisha yamenishinda. Maisha haya. We nani, hebu nenda kalete, kuna kanunue sumu ya panya pale. Nataka kunywe, eti unywe sumu ufe. Ha! Mungu anakupitisha wewe. Na kuna kitu gani unachopitia ambacho Mungu hawezi? Anasema unakaone uko tele, msaada wangu mimi uko tele. Piga goti niambie, amini kwamba mimi naweza kugeuza situation yoyote yoyote, awe mtoto wako awe mkeo au mmeo, chochote kile, msaada wake uko tele kwa ajili ya. Mkumbushe Baba, umesema wewe ni kimbilio, kimbilio ni wewe, tumaini letu ni wewe, na mimi niko mbele zako Baba, tumaini langu lote liko kwako wewe, na wewe unatosha Baba, wewe ndio unayeweza yote, hakuna jambo gumu usiloliweza. Peke yako ndio usioshindwa. Unamkumbusha, nikumbusheni tuhojiane ili mpate haki yenu. Haleluya, haleluya. Unapokea kitu? Kuna kitu unapokea? Ehe. Kwa hiyo attitude yako ondoa kabisa kukata tamaa. Kama ni biashara usifunge. Usifunge biashara. Chunguza unakosea wapi. Mungu anafanya kusudi, anakupenda. Chochote unachokifanya usikate tamaa, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 23, kila mtu anaijua. Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa kitu chochote. Zaburi ya 23. Hebu weka mstari wa kwanza tutuone. Alafu tutupeleka Waebrania 13:5. Nataka nikutie nguvu. Sasa imani ndiyo inayokufanya ushinde katika hali yoyote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa. Chukua lile neno. Sitapungukiwa na kitu chochote. I'm bold. Bwana yuko pamoja na mimi, hakuna kupungukiwa na chochote. Tupeleke nani? Waebrania 13:5. Nataka nikujaze 13:5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu vyote, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Mungu hasemi uongo. It is true because yuko ndani yako. Wewe ukijitambua kwamba ni kweli alichoahidi hapa, wewe imagine Mungu anasema kabisa ziko mbili, alafu wewe huamini. Mkumbushe, utaona mabadiliko. Mkumbushe halafu uamini. Kama ni maombi, mkumbushe mistari hii. Hapa ni kweli, hapa pitiki, lakini wewe umesema kwamba hutaniacha wala kunipungukia kabisa kabisa. Mimi navuka, mimi naenda, najua uko pamoja nami, naenda. Nakwambia utatoboza tu. Imani iko moyoni, it's in the heart. Expectation, tumaini liko kwenye akili, lakini imani iko kwenye moyo. It's the heart. You believe in your heart that what God promised is true and is the truth.
Lazima uamini hivyo bila kusita sita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Anashangaa kwa nini sisi tunashindwa kuamini. Hebu tusome Mathayo 19:26. Mathayo 19 mstari wa 26. Mistari ukaisome jamani, huwezi kuamini kama hujui neno la Mungu, hujui ahadi za Mungu. Ndio maana Beroya sisi Mungu ametupendelea, ametupa kipindi cha kutafakari neno, lakini watu hamtaki. Tafakari ya neno jamani inafanya watu wawe na imani, kwa sababu tunachunguza yale maandiko tujue kuna ujumbe gani. Ukishajua ndio maana inajenga ile imani yako sasa, kwamba Mungu ameahidi hivi, Mungu kasema hivi, Mungu kasema hivi. Tayari una maneno, hata kama mstari ukumbuki, lakini maneno unayo ya kumkumbusha Mungu. Yesu alipokuwa amekamatwa na shetani pale, akasema imeandikwa, imeandikwa. Hataji mistari, imeandikwa. Shetani akamkimbia, akamwachia. Na wewe ni hivyo hivyo. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Andika huu mstari, halafu kwa Mungu yote yawezekana. Hakuna kisichowezekana. Kile ambacho unafikiri hakiwezekani kinawezekana. Walivukaje wale Waisraeli kwenye bahari? Mungu akapeleka maji kule, akapeleka maji huku. And the Bible is talking about 2 miles. 2 miles. Maji yameenda kule na mengine yameenda huku, na yakasimama wima kule kusudi wapite. Mungu anaweza kafanya anything wakati wowote, hakuna wa kumuuliza imekuwaje, imekuwaje. Amini kwamba hayarudi mpaka mimi nipite, na utapita kweli. Na ukishapita unaona nyuma anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hali yote unayopitia usikate tamaa. Never, never lose hope. Never ever. You are a son of God. You have the nature of God. Wewe umeinherit, umerithi nguvu zake zote ziko ndani yako. Amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, vile alivyo yeye na wewe uko hivyo hivyo. The only difference, wewe uko kwenye mwili na ili uishi hapa duniani, yeye yuko rohoni. You are the same. Kwa, anasemaje? Kwa Mungu yote yawezekana. Sasa tuone kwetu sisi, na kwetu sisi sasa inakuwaje? Kuna neno gani ambalo linatutia nguvu sasa? Linatutia nguvu. Twende Marko 9:23. Marko 9:23. Yesu akawaambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Mungu kule anasema Mungu anaweza yote. Sasa wewe ukiamini kwamba Mungu anaweza yote, na hilo la kwako ambalo una hofu nalo kwamba inawezekana labda halitawezekana, litawezekana kwa aaminie. Amini, the impossible will be possible. Bwana Yesu asifiwe. The impossible will turn to be possible. Na hakuna, by human reasoning it is not possible, lakini it is going to be possible. Na Mungu anasema Mungu anayaweza yote, na wewe uamini kwamba yote yanawezekana kwa aaminie. Kwa hiyo hii imani hii ni lazima tujifunze, tuweze kuelewa imani hiki ni kitu gani, halafu tuvuke, twende, tupite, tufanye nini sasa sisi Waberoya? Tusiwe wasikiaji wa neno bali watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya. Sasa hebu tuseme sasa hii imani, hebu tusome maneno fulani ambayo Mungu anasisitiza. Tunakwenda kusoma Waebrania 10:38, Waebrania 10:38 na kutengeneza fikra zako. Haturudii tena, tumetoka leo, kesho tunasonga mbele, Jumapili tunasonga mbele, haturudi tena huku. 10:38 Mungu anasema nini? Lakini mwenye haki wangu aliyeokoka ataishi kwa imani, naye akiwa mtu wa kusitasita, roho yangu haina furaha naye. Ndio maana hajibu maombi. Kwa neema anaweza kukujibu tu, lakini nataka ukae kwenye njia zake, kwenye kanuni zake, kanuni yake, ili upokee majibu. Ni lazima uamini kile unachokiomba kwamba Mungu anaweza na Mungu ameshajibu. Sio atajibu, ni present. It's not hoping, it's not expectation, it is already done. It is already done. Mwenye haki wangu aliyeokoka ataishi kwa imani. Akiwa mtu wa kusita sita, roho yangu haina furaha naye. Huyo mara na sita sita, mara sijui nini, mwache abaki hivyo hivyo, sina furaha naye. Ili Mungu awe na furaha, Mungu akuaccept wewe, Mungu akikutazama awe anatamani akusaidie, akufanyie hiki na kile, ni lazima uwe na imani. Haleluya, haleluya. Twende mstari mwingine, Waebrania 11:6. 11:6. Lakini pasipo imani, Mungu anasisitiza jamani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Without faith it is impossible to please God. So if you can't please God, what happens? Even your prayers are useless. No answer. Whatever you do, useless. Useless kabisa. Lazima kila kitu kifanyike kwa imani. Tumeokolewa kwa imani. Hiyo ikujenge wewe uelewe kwamba Mungu anamtafuta mtu mwenye imani ili aweze kumjaza amani na mafanikio, ili afanyike kuwa mfano, ili wale ambao hawajaokoka wakimtazama huyu wapendezwe mioyoni mwao, nao watamani kuokoka. Ufanyike kuwa ni chumvi. Atakufanikisha ili wengine nao watamani kuokoka. Tumalizie kwa kutafakari kwa pamoja. Sasa okay, ngoja niseme maneno fulani. Kuamini si jambo la baadaye, ni kuamini kwa uhakika kuwa jambo fulani lipo ingawa halionekani kuwa lipo. Narudia, kuamini si jambo la baadaye, ni kuamini kwa uhakika kuwa jambo fulani lipo ingawa halionekani kuwa lipo. Ni kuamini kuwa lipo tu bila kusitasita wala chembe ya mashaka. Yusufu, Joseph, aliota ndoto kwamba ndugu zake wanamuinamia, babake anamuinamia. Hakuelewa ni kitu gani, lakini alisema kuna kitu fulani kizuri mpaka hawa ndugu zangu wananiinamia. Kitu gani? Ndio maana yake nini hii sasa? Haelewi kabisa. Akaanza kuingia kwenye majaribu, kaingia kwenye mateso. Wakati mwingine jamani, nawaambieni kabisa mjifunze. Biblia kwanza inasema hivi, Zaburi 34:19, mateso ya wenye haki, Zaburi 34:19, mateso ya wenye haki ni mengi, Lakini Bwana huwaponya nayo yote. Lakini mateso ya wenye haki. 34 Zaburi 34:19. Mateso ya wenye haki, mtu aliyeokoka mateso yake ni mengi. Lakini sikiliza ahadi yake sasa. Lakini Bwana huwaponya nayo yote, haachi hata moja, yote. Ukijua hivyo tayari unaanza kusikia amani kwamba na hili litapita, hata kama ni gumu namna gani, na hili litapita. Yusufu alipoota ile ndoto akawa haelewi. Sasa mateso yakaanza, ndugu zake wakamchukia. Na wewe unaweza kuchukiwa hata na wazazi wako, ndugu zako, dada, wadogo zako, kaka, wakakuchukia, wakamchukia, wakamkamata kule wanachunga, wakamkamata, wakamtumbukiza kwenye kisima kilichokauka kirefu kweli kwenda chini, wakamtumbukiza kule. Yani jamani, baba moja, baba wetu ni mmoja, jamani, anatumbukiza huku. Hakulalamika wala hakunung'unika, kwa sababu alikuwa hatazami yale mateso, anatazama kuna kitu kizuri. Mungu hawezi kunifikisha kule mpaka aniandae, anitengeneze, ili hata nitakapopata hicho kitu, si ni nini hiki, lakini kipo tu, kipo tu, mimi silalamiki. Wakakaa wakaongea huko, wakarudi, wewe tukutoe wewe, utakufa wewe, mjinga nini? Haya, chukua kamba hiyo, wakamvuta akamtoa nje, wakamuuza. Sasa aliteseka miaka 15. Anateseka tu, mtumwa. Ni mtumwa, bado anateseka tu. Kwa hiyo mateso yako wewe si ya miaka mingapi? Lakini Yusufu akaja akasingiziwa sasa kitu ambacho hakufanya, akafungwa miaka 2, ikawa miaka 17. Ndio anakuja kuwa waziri mkuu kwenye nchi ambayo sio yake. Wewe utoke hapa ukawe mfalme Moroko. He! Wa Moroko wenyewe wapo, alafu wewe mwenyewe wewe ndio unakuwa mfalme. Wewe vipi wewe? Lakini watu wanakukubali tu. Wanakushangilia. Unasema huyu Mungu huyu ni wa ajabu sana. Jamani, mimi ndio nimekuwa rais wa Moroko. Ha! Waarabu tupu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio baadaye wanakuja kuomba msaada, anaona wale wale ambao walikuwa wamemuuza wamekuja pale, ndio wanangoja awasaidie chakula. Ndugu zangu bwana, ni wale wale walioniuza. Biblia inasema akaingia ndani kwanza akalia, akasema ndiye ile ndoto ile. Aise. Tukauliza, baba yenu bado yupo? Na yule mdogo wenu? Yule aliuzwa, yule aliuzwa utumwani. Hawajui kama ndio yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka ufike. Wewe tatizo lako unakata tamaa, unalalamika, unanungunika. Acha uwe na amani ukiamini moyoni mwako kwamba there is something so nice. Haleluya. Usilalamike. Unalalamika, unakata tamaa, umekaa tu, utakufa hivyo hivyo. Hivyo hivyo utakufa. Tutakuzika tu. Utalia kidogo alafu tunanyamaza. Tunasahau. Tengeneza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wote hawa kina Daudi tutakuja kupitia siku moja, tutapitia mmoja mmoja, mmoja mmoja ambao wameteseka. Wote uone mwisho wake inakuwa nini. Kwamba lazima utengeneze moyo wako, uamini kwamba no, kuna kitu kule kizuri. Hakuna kitu kizuri kinachopatikana bila gharama, bila maumivu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Yule Yusufu aliwezaje kuvumilia yule mama alipomtaka? Aliwezaje kuvumilia? Kwa sababu alikuwa amepitia mateso mazito mno. Akasema hivi, siwezi nikaharibu kile Mungu alichonipangia, sikijui, kwa kuingia kwenye dhambi na huyu mama. No way.
No way, hata afanyeje, akakataa. Kwa hiyo inakufanya uwe shupavu, jasiri, unavumilia, unastahimili mpaka unaingia kwenye saburi, kwamba unavumilia kwa matumaini ya uhakika kwamba kuna kitu kizuri kinakuja mbele yako. Kwa hiyo Mungu anakufundisha, anakuandaa, anakufinyanga, anakutengeneza. Kubali, usilalamike hata siku moja. Ukilalamika, nakwambia hivi, hiyo safari yako ya kufika kwenye hicho Mungu alichokupangia hutafika, mpaka unakufa, tunakuzika. Na siri hii ndio inaofanya sasa sisi tuliookoka hatuendelei. Nataka fundisho la imani hili liwafungue watu, wajitambue watu, ujue kwamba there is something for every single person. Kuna kitu kila mmoja aliyeokoka tayari kuna kitu. Hata kama ukijui, hebu omba, Mungu atakufunulia. Utajikuta tu umekutana na mtu sijui nini akakwambia, unafikiri nafanya hiki, nafanya hiki, naona nafanya. Kwa nini usifanye na wewe bwana? Mungu anaweza. Unaomba, Mungu anakwenda kukufanyia kitu cha ajabu kabisa. Lakini lazima uwe na malengo. Kuna kitu kama Yusufu hakujua, na wewe hivyo hivyo hujui, lakini ndoto yako ni imani. Haleluya. Ndoto yako wewe sasa ni imani. Amini kwamba there is something. Kama ukijui, piga goti. Piga goti uombe. Halafu unamshukuru Mungu ukiamini kwamba atafanya divine connection. Nitakutana na mtu na nitajua mimi nakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndio daraja la kupokea majibu ya maombi yako, ndio daraja la kupokea makusudi ya Mungu ya wokovu. Hakuna njia nyingine. Kama una imani havitokei mpaka unakufa. Havitokei. Na lazima tukae sana kwenye neno hili ili tufunguke. Shetani kafunga akili zetu, ametufunga. Tunakataa kwamba kupitia neno hili tutafunguka tu, na mtaona watu wengi sana mnafanikiwa, mnaanza kuona vitu ambavyo mlikuwa hamvioni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muda wetu si rafiki, naomba tusimame.